Alasiri njema mtazamaji, ikiwa ni tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2022, popote pale ulipo, natumai kuwa umekuwa na Jumapili ya kufana. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua na mshikazamu mwenzangu Suleiman Yeri katika taarifa za Mbiu Weekend. Karibu sana. Shirika la Msalaba Mwekundu sasa linatoa wito kwa mashirika mengine ya wahisani kujitokeza ili kuwauni ama kuwa huku Wakenya milioni 3.1 wanaokabiliwa na njaa kutokana na kiangazi maeneo mbalimbali nchini. Kwa ripoti zinaashiria kuwa jumla ya mifugo milioni 1.5 wamefariki kutokana na kiangazi kwa kukosa lishe na maji. Msimamizi wa kitengo cha kukabiliana na majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu, Michael Ayabei, anasema kuwa hali si nzuri kote nchini, hasa pwani ya Kenya na kaskazini mashariki mwa taifa. Kaunti zilizoathirika zaidi ni pwani zikiwa ni Lamu, Kilifi, Tana River na Kwale. Waliozungumza eneo la Mlilo ama katika kaunti ya Taita Taveta wakati wa usambazaji wa chakula cha misaada kilitolewa na shirika moja.
Sana kila siku ni kubomoa mfereji ya maji, na hivi tunaendelea kuangamia, isipokuwa shirika kama limeingilia kati wakati huu, hati chakula wametuletea tunaona ni afueni, maana wengine wanaweza kufa. Na tena tunaomba ikiwezekana, mahali msaada inapatikana, watuletee hata maji na buza, kwa sababu ya shida zimezidi hapo, ukame umekitiri, mfugo ndio zinapata afueni kidogo kwa chakula, lakini mwanadamu anaathirika sana.
Tulipanda kweli, tulijitoa tukapanda, lakini hakuna chochote ambacho tulivuna. Tulivuna kwa shamba pojo, kunde, maanake tuliambiwa mvua ni kidogo, tukapanda hizo pojo na mtama, lakini hakuna chochote tulivuna. Tulikuwa tuna mpango tukitarajia kwamba tutapata, lakini ndovu walituvamia. Anaenda leo, kesho anarudi, kesho anarudi, hivyo hivyo. Shida sisi kama wamama tunalia hapa, shida ni njaa, chakula na watoto.
Well, it's a very dry area. The rains are not there. I'm sure there's a lot of famine around here. And any food going to this district is going to help the people, definitely. Even if it's a small, I mean, if you are distributing 1,000 packet, it's only 1,000 family which are going to benefit. And there must be more than those 1,000 people around here. I would request the other organizations to come and donate to this area so that at least they can be relieved of the problem.
They don't have food, their shelters are getting affected again. And should we have rains as well, we would expect floods to hit some of those places again. Then you go to the northeastern part, the entire northeastern region is equally affected by this drought. And all that we can say is to appeal for support for food, just to support what has already been done. We've already provided food in kind to over 38,000 households. We've provided cash support, which is unconditional, to over 17,000, 18,000 households.
Kwa kweli hapa njaa wakati kama huu wa kiangazi huwa imetukaba sana, na especially sisi tukiwa tunapakana na wanyama pori, mara nyingi hata tukipata mvua kidogo, hata kile chakula tunapanda cha kuweza kujikimu, wanyama wakipita tunagawana na wao, unakuta mara nyingi wao wanachukua karibu chote, hivyo tunabaki bila chochote. Na ni furaha yetu kuwa hao ndugu zetu Red Cross na other donors ambao tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja, wameweza kutusaidia hasa wakati huu wa kiangazi.
Kiangazi hapa ni kikubwa. Kuna matatizo mengi. Kuna pia shida ya maji ambayo imesababishwa na kiangazi hiki. Kuna shida ya lishe ya mifugo, maji ya mifugo, na matatizo yamekuwa mengi kutokana na ukame. Kwa hivyo tungeendelea kuomba ya kwamba huu usiwe mwisho, ya kwamba Red Cross na serikali iweze kuendelea kusaidia watu wa sehemu hii.
Na viongozi wanawake kutoka Kerio Valley sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzuru eneo hilo ili kurejesha amani na utulivu. Viongozi hao wamesema serikali imewatelekeza na kushinda kutekeleza majukumu yake la kuhakikishia Wakenya usalama wa eneo hilo. Viongozi hao pia wamelaumu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa wanachosema ni kuumiza raia wasio na hatia yoyote.
Bwana Matiang'i, ulikuja siku ile ukasema jengeni nyumba ya polisi, tumejenga, hakuna mtu mpaka wakati huu. Lakini upande ya Marakwet border iko police post, iko police post hapo kwa Liter, iko police post hapo chini yake kidogo, mara ngapi? Mara tatu ikifatana. Iko hama, iko Marakwet, iko hama ile ile. Saa hii wakisema Pokot ndio hiyo wanamaliza. Sijui Kenya iko mahali ya kupendwa na pahali pengine haipendwi.
So we've been suffering for quite a long time, and it's high time now. Maybe the president can look unto us and even help the community. Yeah, because now a lot of things are going back. There is a lot of destruction. There is hatred between the Pokot and Marakwets because of issues of insecurity.
Na mtazamaji, ndugu wawili na jirani wao kutoka kijiji cha Village 18 wadi ya Githiga, kaunti ya Laikipia wanauguza majeraha mabaya ya risasi katika hospitali mbalimbali baada ya kushambuliwa na washukiwa wa ujangili. Iliripotiwa kuwa walishambuliwa karibu na nyumbani kwao na genge la watu 30 waliovamia eneo hilo na kuwahangaisha familia kadhaa. Wakizungumza katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, walidai kuwa hawakuwa pamoja ila walikuwa maeneo tofauti, japo walipatana katika kituo cha afya cha Ndindika walikopelekwa na kwa matibabu baada ya kushambuliwa.
Hata ng'ombe zenye zilikuwa wameziua, alafu kisha wakachukua kwa muda, alafu wakaondoka. Na wamebeba tu mbuzi moja na mtoto yake.
Boma yetu iliweza kuvamiwa na majangili waliokuwa kati ya 20 na 30. Majangili walikuwa wengi kwa sababu walivamia boma zisizopungua 5 na baada ya muda mfupi askari wa NPR wakawa wamekuwa informed na wakarespond kwa haraka iwezekanavyo.
Hata ile arrangement iko ya kwamba wao KPR wanapatiwa instruments zao jioni, lakini mchana hawana. Na kwa hivyo wale nao adui wamerealize ya kwamba hawa hawakuwagi armed mchana, kwa hivyo ndio wanafanya hayo. Na ni mzuri hata serikali ijue ya kwamba wale wadui zetu wanatokea sasa mchana.
Na mtu mmoja ameuawa na wengine wanne kuponea kifo wakiwa na majeraha ya risasi baada ya majangili waliojihami kwa bunduki kumiminia risasi gari lao aina ya Land Cruiser eneo la Koma kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Merti Ijumaa jioni. Haya yakijiri huku kukiwa na operesheni kali ya vikosi vya usalama kuwasaka wafugaji haramu ambao wameingilia kwa lazima mashamba ya wafugaji kaunti ya Isiolo kutokana na kiangazi ambacho kimesababisha ukame. Viongozi wanataka vikosi vya usalama kuendelea na operesheni ya kuwanasa waliotekeleza uhalifu huo.
Ni kuhimiza haswa jamii yetu na viongozi vyao ambao wameweza kuelekeza watu katika njama ya kuweza kupigana. Hiyo sio nzuri, na sisi tunalaani sana sana haswa viongozi wa upande huo ambao badala ya kuweza kuleta jamii pamoja na kukaa na viongozi wa Isiolo wameweza kutia fitina katikati ya jamii.
Ya ajabu ni ya kwamba hii mambo imefanyika kama serikali walikuwa na information ya kutosha. Lakini nataka nichukue nafasi hii nimshukuru sana especially County Commissioner wa Isiolo ambaye amejitolea. Hata ile operation ilianza tangu jana na juzi, mwenyewe alikuwa amehusika. Ni vile tu ile ya huzuni ni ya kwamba hajapata support ya kutosha.
Serikali inafanya juhudi, lakini juhudi ya serikali haiambatani na shida ambaye inatukumba, kwa sababu hao majirani ambayo wameingia ni wengi sana, na wale ofisa wa polisi tuko nao ni wachache. Vifaa ambao wako nao pia ni chache. Kama ni magari hawezi kushika doria kila mahali.
Na mtazamaji, polisi mjini Kiambu wanamzuilia mshukiwa mmoja kuhusiana na tukio moja la wizi wa kimabavu ambapo kamera za siri zilionaswa na bodaboda wawili wakiwaibia wanawake wawili vibeti kijijini huko Kangoya vilivyoripotiwa kuwa na shilingi 60,000. Inaarifiwa kuwa wanawake hao wawili ambao ni wanachama wa chama fulani walikuwa wametoa pesa hizo kwenye benki na walikuwa wakielekea nyumbani. Akizungumza kutoka nyumbani kwake, Felista Njoki alisema alipofika steji ama stendi ya Kiambu waliabiri tuktuk kuelekea nyumbani na hawakujua walikuwa wakifuatwa na washukiwa hao kwenye pikipiki. Waliposhuka ndipo walipovamiwa na kuporwa.
Mimi nikaenda huko nyuma nikatoa pesa, nikakuta Joyce hajamaliziwa, nikakaa chini nikamgoja, naye akamaliziwa, tukatoka tukapanda tuktuk, na wale watu tulipanda tuktuk nao wote nawajua. Kufika hapa kwangu tuktuk tukashuka, mimi ndio nililipa tuktuk shilingi 60 juu Joyce alikuwa na 500 imeshikana. Joyce akarudishiwa pesa yake, mimi nikalipa tuktuk tukatoka. Kutoka mimi nikasimama hapo, naye Joyce akaenda kwa duka. Mimi kitu ya mwisho nilisikia Joyce akisema, Wameri, niko na deni yako hapa. Hiyo tu ndio ile kitu nilisikia. Kutoka hapo ile kitu niliona ni sikia mtu amenishika mkono kwa kibeti ananiambia niachilie. Mimi nikafikiri ni mtu anataka kucheza na mimi, sababu ni mchana na siku anafikiri ati unaweza ibiwa mchana. Mimi vile nilikataa na kibeti, nikatoroka na kibeti yangu. Kijana nikunitega, alinitega nikaanguka chini. Sasa akafuruta kibeti na akaenda nayo. Akafyatua risasi moja hapo nyuma kwa duka na ingine karibu na pale mimi nilianguka. Sasa sababu nilikuwa chini na ninasikia uchungu, sikuweza kuamka. Sasa hapo nilikuja nikaamushwa na wamama, wakanichukua wakanipeleka hapo kwa barabara, wakaniweka chini. Sasa pesa yangu ilienda, ile nilikuwa nimetoa kwa banki hiyo siku ilikuwa 300,000. Kwa kafeti kale nilikuwa nako kapachi yangu, ile ilikuwa na vitambulisho na nini, nilikuwa na 20,000.
Lakini hiyo watu tukiangalia kwa CCTV walikuwa wanatufuata kutoka kwa bank. Kwa maana hiyo pikipiki wakati ilikuja haikupita pahali hiyo tukutuku tulikuwa tumeingia. Na wakati tuliingia kwa pikipiki hatukukuta mtu mwingine, ni mama tu mmoja alikuja akaingia tukakuja naye. Lakini hiyo wakati hiyo pikipiki ilikuja haikukuja kwa kubahatisha, ilikuja na ikaingia pale na ikapinduka, ikasimama pale. Sasa wakati tulitoka ndio walituataki.
Viongozi wa makanisa wameshutumu vikali tukio lililofanyika Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, ambapo vijana watatu walifariki wakipashwa tohara. Kwa mujibu wa viongozi hao wa kanisa la PCEA wakiongozwa na Stephen Njoroge, vijana hao walikuwa wakipashwa tohara kitamaduni na wazee wa Gikuyu, ambapo hawakuwa wa maghariba wataalamu, jambo lililosababisha wavulana hao kuvuja damu hadi kufa. Walizungumza eneo la Mwihoko, Ruiru, ambapo jumla vijana 80 walihitimu baada ya kupashwa tohara.
Vincent Mureithi, Dennis Matu.
2022 of all male children.
Hii mambo ya kutayarisha vijana huko kwa kichaka, mafundisho bovu kama ile ilifanyika huko Nyandarua, ati vijana watatu walitahirishwa na wakakufa. Tunauliza ni sababu gani? Kwa kuwa hiyo sio mafundisho ya kweli, ati kijana anaweza tahirishwa na akufe kwa mafundisho hayo. Hiyo tunaangamia hiyo na tunasema ni baya sana, kwa kuwa hata ukija useme ni Kikuyu utatahirishwa, utatahirishwa Kikuyu. Ukisema ni kabila yote utatahirishwa, Kizungu utatahirishwa. Lakini hii watu kujifanya ati wanaletea Kikuyu au utamaduni, hatujui ni utamaduni gani.
Kutairi ilihama
Vile kutoka ile vile ilikuwa ni ya zamani eti ni mwili tu, lakini siku hizi ni kutahiri na kutengeneza akili mzuri. Kwa hivyo sio kupigana na wazazi tu, ninawaambia mara tena, tusifanye mambo yale ambayo ni ya kudhuru vijana wetu.
Na wanachama wa muungano wa wamiliki wa matatu wanaitaka serikali kuwajumuisha kwenye maswala ya uongozi katika sekta ya uchukuzi wa umma. Viongozi wa muungano huo wanataka wenzao kuteuliwa kwenye taasisi zinazosimamia na kudhibiti uchukuzi wa umma na mashirika mengine ya serikali. Akizungumza alipokutana na wadau kaunti ya Murang'a na Kiambu mjini Murang'a, mwenyekiti wa muungano huo Jamal Ibrahim amesema kuhusishwa kwa baadhi yao kwenye shughuli za uongozi kutasaidia pakubwa katika kupunguza baadhi ya changamoto zinazokabili sekta ya uchukuzi nchini.
Tumekuja kusaidia watu wa matatu kwa sababu ya mikopo. Mara mingi huwa tukipata accident magari yetu yanakaa sana kwa sababu kupata loan ni ngumu, na tena ukiwa na gari ambayo ni zile mzee KN, banks they not hazipeanangi loan kwa hizo magari, lakini kwa wakati huu tuko na Huduma Credit ambayo inachukua gari kutoka KN zile mzee sana, ikifanywa valuation ifikishe ile pesa unataka, unapewa pesa na unapewa kwa muda mfupi, masaa 4 unakuwa umepata pesa yako.
Vile iko usifurahi sana ukipewa pesa kidogo ya kutengeneza hiyo gari kuukuu, lakini kukiwezekana pata gari mpya, hiyo itakupa huduma na utafurahia kazi ya matatu vilivyo.
Hawa watu wote wenye wamekaa hapa ni watu wa matatu na ni watu ambao wanataka kuongelea kuhusu shida zao kutoka kwa national interest up to the local. Leo hii tunataka kuambia vigogo ambayo wanapigania kiti ya urais kwa kuwa watu wa matatu sisi kama watu wa zamani vile tulikuwa zamani, wakati hii lazima tupange hii serikali na tukue kwa hii serikali yenyu liwe liwalo.
Komeni kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kumchagua Raila Odinga kuwa mrithi wake. Hasi maneno yangu bali ya waziri wa kilimo Bwana Peter Munya, akieleza kwa wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakimshutumu Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza alipoongoza hafla kuzindua kwa kiwanda cha Ndarugu huko Gatundu South, kaunti ya Kiambu, Munya alionyesha kukerwa na wanaomshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuunga mkono Azimio na Raila Odinga, wakisema rais alifanya uamuzi huo kwa kuzingatia upande utakaoyashughulikia maslahi ya Wakenya inavyostahili.
Wanasema president asizungumze, asitafutie mtu kura, yeye akuwe neutral. Kama nani? President Kibaki alipokuwa anaretire, si alisema mpigie Uhuru Kenyatta kura na huyu mdogo wake? Alikuwa neutral. Alisema hawa vijana wapate kura, hakuwa neutral. President Moi alisema Uhuru Kenyatta anatosha. Alikuwa neutral. Alikuwa neutral. Sijawahi kuona mahali dunia where mtu ambaye ako na uzoefu na akili na ambaye anataka watu wake waende pahali pazuri anakuwa neutral. Hakuna sheria ya Kenya ama ya dunia yote inasema president asiseme pigieni huyu kura. Sijui, it's nowhere where a president retiring or in office is gagged from giving his opinion. President Obama alikampenia Biden, akaenda kwa marali akisema pigieni Biden kura. Kwa nini hakutuziwa? President Obama alikampenia hata Hillary Clinton kwa marali, anasema msipigie Trump, pigieni, I mean wakati huu sasa wa Biden, hata huo wakati huo Hillary, watu hawakumsikiza wakapigia huyo Trump, lakini akarudi akakampenia Biden or Biden if you like, akampenia huyo akashinda kura, si ndio? Kwa hivyo President Uhuru Kenyatta hako na haki kama Mkenya yule mwingine kusema pigieni huyu kura. Hajasema kwa nguvu, amepeana maoni yake. Wale wanamsikiza watamsikiza, wale
Na Na kinyang'anyiro cha ugavana wa Mandera kimeshika kasi huku wagombeaji mbalimbali wakiendesha kampeni zao. Seneta wa sasa Maalim Mohamud ametangaza nia ya kukirithi kiti hicho kutoka kwa gavana wa sasa Ali Roba ambaye amekamilisha muhula wake wa pili. Seneta Maalim anagombea kiti hicho kwa chama ama kwa tiketi ya chama cha Jubilee na ametaja elimu, uboreshaji miundo msingi, umoja wa uimarishaji wa huduma kwa jamii kuwa nguzo za utendakazi wake.
Tunatafuta watu ambayo wanafaa kiongozi ya Mandera. Mnasikia? Sisi zote tunaamini tunataka kufanya kazi pamoja, hatutaki watu wa kufanya peke yake, sawa?
Jubilee ni yetu, si ya watu fulani, na hii chama tutafanyia kazi inshallah. Chama party leader ni rais wetu Uhuru Kenyatta. Sisi tuko ndani ya Azimio la Kenya, na hiyo Azimio, rais wa Azimio atakuwa inshallah Raila Amolo Odinga. Tunataka lami kutoka wapi? Mandera mpaka wapi? Mpaka Nairobi, sawa sawa.
Sisi tumeketi, tumepanga vile tutafanyia kazi ya watu ya Mandera kazi, na hiyo tunataka nyinyi mtunga mkono ili hii serikali ijayo ya Mandera County sisi team hii ichukue ili mtufanyie kazi. Mnasikia hivyo?
Na mtazamaji, hiyo taarifa basi ndio inatufungia taarifa zetu za Mbiu Wikendi angalau kwa siku ya leo. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Mwendo wa saa 12 nitakuwa ndani ya studio mara tena na kipindi cha Darubini ya Afrika, kisha hapo baadaye mwendo wa saa 1 Suleiman Yeri atakuwa uwanjani kuletea taarifa za KTN leo Wikendi. Jioni njema.